Hi guys, mambo vipi? Karibuni tena katika chaneli yangu ya urembo, vipodozi na kama kawaida. Na leo niko na somo tofauti kabisa. Siku ya leo nitafundisha jinsi ya kuondoa harufu mbaya mwilini. Kuna wale watu wanatoka majasho vikwapa, wengine wanakuta hata sio kikwapa bali ni mdomo, yani inahusiana na vikwapa, harufu mbaya sehemu za siri, mwili mzima. Unapokuwa na hili tatizo, vitu unavyotakiwa kuwa navyo, unatakiwa uwe na baking soda, ile bicarbonate of soda. Sijui niko nayo hapa. Hapa siko nayo. So bicarbonate of soda nadhani nishai kuwaonesha ile yenye chata ya simba. Hiyo ndo unatakiwa kuwa nayo. Vile vile kitu kingine, kama hautapata bicarbonate of soda, unaweza ukatakiwa uwe na apple cider vinegar. Apple cider vinegar unatakiwa pia uwe nayo. Sasa jinsi ya kuondoa harufu mbaya sehemu ulionayo. Tuanze na upande wa mdomo. Mtu ambaye anatoa harufu mbaya mdomoni, unachotakiwa kufanya baada ya kuwa umesukutua mdomo wako kwa kutumia dawa ya meno, unachukua tena mswaki wako, sawa? Unaweka dawa ya meno kiasi kidogo kwenye ule mswaki wako, then unachukua ule mswaki unaimimina baking soda kidogo kwenye kibakuli. Unachukua mswaki wako ule unachovya kwenye ile baking soda, then unasukutulia mdomo wako. Unakuwa unafanya asubuhi na jioni kwa muda wa wiki nzima, tatizo hilo litakuwa limeisha kabisa. Vile vile tukija kwenye vikwapa vya umu makwapani, harufu ya kwapa, unakuta mtu ana harufu ya kwapa. Unachotakiwa kufanya, ukishamaliza kuoga, umeweza kuoga, chukua baking soda, changanya na, au unaweza usichanganye, chukua limao, kata kipande cha limao, weka baking soda yako kwenye bakuli, unakuwa unachovya lile limao kwenye ile baking soda, then una scrub sehemu yako yenye kwapa, unaacha kwa muda kama wa dakika 10, then unanawa na maji ya uvuguvugu. Unafanya asubuhi na jioni. Pia kwa muda wa wiki nzima tatizo ya harufu na kurudi kikwapa hakitorudi tena. Yale majasho ya kutiririka mpaka yanachafua nguo yatakuwa yametoka tena. Sasa unakuta mtu ananuka harufu mwili mzima. Yaani hapo sasa sio vikwapa wala mdomo, ila ni mwili mzima. Unachotakiwa kufanya, unachukua maji yako vizuri, unaoga. Ukishamaliza kuoga, chukua tena maji kiasi kidogo yao ya uvuguvugu. Baada hapo chukua baking soda vijiko 3, mimina mle kwenye ile maji yako ya kuoga, koroga kabisa mpaka iyeyuke vizuri, then jimwagie yale maji. Yaani iyeyuke kabisa baking soda kwenye yale maji yako ya uvuguvugu, then zimwagie hayo maji mwili mzima. Baada hapo toka, kausha mwili wako paka mafuta yako. Unakuwa unaoga, then unamwagia hayo maji ya baking soda kwa muda wa wiki moja, swala la harufu mbaya litakuwa limekata mwilini. Vile vile kuna wale watu ambao wanatoka harufu mbaya ukeni, yani uke unakuta unatoa harufu mbaya, au kama ni mwanaume sehemu zake za siri zinakuwa zinatoa harufu mbaya. Unachotakiwa kukifanya, ukishamaliza kuoga, chukua kopo la maji, kopo haya makopo tu ya kuogea, kopo kubwa, then chukua baking soda kijiko kimoja, maji yao ya uvuguvugu, koroga vizuri. Chukua asali pia kijiko kimoja, asali mbichi, koroga vizuri kwenye yale maji mpaka ichanganyikane kabisa vizuri. Then itawazia hizo sehemu zako za siri, na ukishakuwa usitumie sabuni kujitawaza katika sehemu zako za siri, tumia tu maji kawaida. Baada ya hapo tawazia yale maji ya uvuguvugu yenye baking soda na asali. Fanya hivyo kwa muda wa wiki nzima ambao ni wiki moja, then utakuwa umeondokana kabisa na hilo tatizo la harufu mbaya. Nicho tu nataka nishare na nyie, maana watu wengi wamekuwa wakinitafuta, nimeona ni bora nifanye ili watu wote mfaidike na somo hili. Kama pia utahitaji product za Jasinieli na hizi za kurefusha nywele kama za kwangu, unaweza tu kanitafuta nikakupa namba ya mwenye mafuta ya nywele. Vile vile kama unataka kuwa na ngozi soft chocolate kama ya kwangu, unaweza tu kanipigia kwa namba zangu zinazopatikana hapo chini. Na kama unahitaji ushauri wa matatizo mengine, msisahau kunitafuta ili napojua tatizo lako sio lako peke yako, bali kuna mtu mwingine tena linayemsumbua. So nikishaona maoni mengi ndio maana narudi kufanya video ili watu wote mfahamu. Ni mimi Neema Urembo, au unanionaje? Nione kwenye kipindi kinachofuata. Bye. Mwah.